Kwamba ni kipindi ambacho nilikuwa bado sijaweza kufika katika madhabahu hii, nilikuwa natumikishwa sana na maadui. Nilikuwa kila wakati mimi ni katika ndoa yangu, mimi ni kukimbia kwenda nyumbani. Mimi nimekuwa ni mtu wa mahangaiko sana, lakini nilipokuja kumjua Mungu na kufika katika madhabahu hii, nakumbuka kuna siku baba alinitolea neno la unabii, akaniambia umefungwa na ndugu. Lakini sasa nika nasema, najiuliza ndani ya moyo wangu, nimefungwa na ndugu zangu, wakati ndugu zangu mbona wameokoka?
Sasa wewe umeambiwa umefungwa na ndugu, na ndugu wameokoka, wewe umemfikirije huo nabii?
Ndio nilinyamaza kwanza, nikatafakari ni ndugu gani hao.
Kwa hiyo sasa nini kinachoendelea katika maisha yako?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kila mtu amepata pigo kutokana na jinsi walivyonitumia. Nililishwa sumu, huyo aliyenilisha sumu alipata pigo. Nilinyolewa nywele kichwani kwenye utosi, huyo aliyeninyoa nywele anapata pia pigo. Pia na nilitumiwa roho la uchafu mpaka kwenye mdomo, nayo pia atakuwa anapata pigo. Kwa hiyo watu wote walionifanyia hivyo wanapata pigo, na miguu pia niliyofungwa, naye huyo aliyenifunga naye miguu hawezi kutembea sasa hivi, hawezi kutembea sasa hivi, miguu imevimba.
Hawezi kutembea sasa hivi. Sasa wacha waendelee kupigwa kwanza. Sema waendelee kupigwa. Baba, katika jina la Yesu mtunze mtoto wako. Amen.
Samahani babangu, siku ile nilipofunguliwa mahali hapa ndio nilipata ile picha ambayo nilikuonyeshaga kuwa pia nilikuleteaga udongo wa nyumbani. Ndio nilipata ile picha siku ile nilikuja kufunguliwa. Kwa hiyo nikawa nimependa sana kuwaambia wazazi wangu waje pia na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo wako mahali hapa, napenda waje wamshukuru pia Mungu.
Baba yuko wapi? Baba, mfuate mtoto.
Baba, mama.
Wow, ameshiba siku. Hey Yesu, hey Yesu tukuzwe. Hey Yesu, hey Yesu tukuzwe. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Amen. Unaweza kusimama hapa baba, simama tu hapa. Karibu, simama hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Yesu ni mwaminifu. Sema basi Yesu ni mwaminifu. Mpe tu maiki baba ongee.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa jina langu naitwa James Olemengeloi. Nampenda Yesu Kristo, ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu.
Amen.
Nimetokea katika kanisa la Maranatha Christian Center Mianzini, ndio nasali pale, lakini makao yangu ni Ngaramtoni ya juu. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Nawapenda sana. Maana Yesu Kristo ni njia. Hakuna njia nyingine ya kutembea au kupita bila Yesu Kristo. Yeye ni mpiganaji wa vita katika maisha ya waaminio. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Lazima tumtegemee Kristo Yesu, maana yake ndiye mkuu katika dunia hii. Kama kuna wagonjwa tukimwambia anaondoa shida zote. Ukimwamini anaondoa shida yote. Kwa hiyo lazima tumpende Kristo Yesu.
Amen. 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 Asante sana baba. Baba, Bwana asifiwe. Habari ya mtoto wako?
Nzuri.
Unaeleza nini kuhusu mtoto?
Kwa kweli siwezi nikajua kwamba nieleza nini, kwa sababu unajua mara nyingi sana ukishakuwa mtu wa imani, hata mchawi hata atokee namna gani, hauko ndani mwako. Unayo mtetezi wako ambaye ni Baba wa mbinguni. Mbinguni.
Hallelujah!
Uchawi wote uwekwe chini. Hana mamlaka katika Bwana.
Muongezee Yesu makofi mazuri. Asante, mpe na mama maiki asalimie kanisa. Barikiwe sana.
Baba ni mzee wa imani lakini bado yuko fire. Sema fire. Yes, asante sana. Mama, naomba utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa nawapenda.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa Akunda James, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Nimetokea huko Ngaramtoni, lakini kanisa tunalosali ni Mianzini Maranatha.
Amen.
Ni mtoto wangu huyu alituambia tuje tukashuhudie mahali aliko, na kweli nikasema lazima nikashuhudie kwa sababu tangu alipoolewa alikuwa ni wa kutangatanga tu. Yaani anatangatanga, mtoto namwambia tulia mahali pamoja, mtafute Yesu. Ananiambia haya mama. Kila siku anagombana na mume wake. Mwisho akawa amekuja nyumbani akawa amekaa kabisa, akasema simtaki tena. Nikamwambia utamtaka kwa sababu hilo lilikuwa ni chaguo lako. Nimekuambia.
Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie huyo uliyemchagua na utakayemchagua ndio chaguo lako.
Basi nikamwambia lazima utampenda, lakini kitu cha kwanza nakwambia simama kwa Yesu akutetee, maadamu basi ulikosea kumchagua, lakini ukisimama kwa Yesu, Yesu atakusaidia.
Atarekebisha hata kama ni step. Mwongezee Yesu makofi mazuri jamani.
Basi sasa akawa amekuja nyumbani ananiambia mama, nimekwenda kanisa la kinabii. Nikamwambia lakini kama umeenda kanisa la kinabii utulie hapo, wacha kutangatanga, tulia hapo hapo. Maana Mungu yuko hapo, lakini ukitulia. Akawa amekuja akasema mama, yani ile kanisa sitatoka tena mama. Nikamwambia kama hutatoka kweli nitamshukuru Mungu. Lakini siku ya siku na mimi nilikuwa hapo nimeokoka, shetani anatafuta wale waliompenda Yesu. Nikawa nimeenda kwenye huduma kule kwa mwishono, tuko kwenye gari wapendo, lile gari tumekaa, tuko watu wengi wanakwaya, nikakaa pale nyuma, gari likafika kwenye bounce, liliruka gari, libidi nigonge bodi na kurudishwa chini, mimi tu peke yangu. Nikamwambia wanakwaya, jamani nimeumia. Wakawa wanacheka sana. Nimeumia jamani, wakawa wanacheka. Kweli niliumwa na shingo, nikaumwa na shingo. Huyu mtoto wangu akaja akaniambia mama vipi? Nikamwambia naumwa na shingo. Aliniwekea hilo na akaniambia hii ni stika ya mtumishi wa nabii, ngoja nikuwekee. Akaniwekea hapa shingoni, akaomba. Akaniambia unaonaje, hebu fanya hivi. Nikamwambia fanya hivi siwezi, lakini nikifanya hivi na. Akaniambia muamini Mungu, niko kanisa la kinabii mama, muamini Mungu, Mungu ameshakuponya. Yaani kweli nilishangaa, nikasema hivi ni yule mtoto wangu huyu? Hapana.
Yule yule ndio huyo mama, pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Watakushangaa.
Nikasema Mungu kweli ndiye anakuja kuniombea. Mungu ninakushukuru. Basi akawa ameendelea, nikiendelea kumuomba Mungu, mwisho ndiye akaniambia mama, yani nimekwambia mama nakwenda kumshuhudia Mungu. Nikamwambia utamshuhudia.
Mama, shingo imepona.
Shida.
Jamani, mpe Yesu makofi mazuri zaidi. Anastahili kupewa makofi mazuri. Asante sana mama.
Sasa mtumishi alipokuja sasa akaja akarudi tena mara ya pili. Akaniambia mama naenda kumshuhudia Mungu. Nikamwambia hata mimi nina ushuhuda ndani ya moyo wangu. Leo siku hii ya leo ni ajabu, Mungu ametembea kwa njia ya kipekee kwa manabii, kwa kila mtu. Mungu ametembea kwa sababu mtumishi aliyesimama madhabahuni siku hiyo alitoka mbali, lakini aliapa akasema haki ya Mungu mtumishi hafai kuapa madhabahuni, lakini leo tunaenda kuwazika wachawi wote. Nikamwambia ni kweli, tunakwenda kuwazika wote na tumeshawazika.
Nyosha mikono yako juu. Sema yes. Woo! Jesus. Sikiliza. Neema ya Kristo haizuiliki katika maisha yako. Haitazuiliwa kwa watoto wako. Hii ndio mission ya huduma ya nguvu ya utimilifu. Lazima vizazi vyetu vimjue Yesu Kristo. Sema amina kubwa. Amen. Mungu akubariki sana mama na baba. So tunawapenda sana. Karibuni katika kanisa la nguvu ya utimilifu. Tunawapenda mno. Asante. Barikiwe sana, karibuni.